Hawa ndio wasanii waliojaliwa vipawa na Mwenyezi Mungu na kuwawezesha kutengeneza kazi zao mbalimbali za sanaa, sanaa ambazo zinapendwa na jamii na wanazifanya sio kwa kuburudisha pekee, bali pia ni kutoa ujumbe unaoakisi maisha halisi ya jamii. Kama ni hivyo basi, msanii amekuwa kama mshumaa unaotoa nuru huku ukiteketea. Hakuna yoyote anayeguswa au kuthamini jitihada na nguvu kubwa za wasanii wetu katika kubuni kazi zao. Jamii imekuwa ikitumia kazi za wasanii tena kwa kujiingizia kipato bila ya msanii mwenyewe kufaidika au kuridhia. Inasikitisha kwa kweli kwa kuona kila siku uharamia wa kazi za sanaa katika jamii yetu unaongezeka. Hivi ni kwa nini? Kwa kuliona hilo, sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndiyo ikapitisha sheria ikaunda afisi ya msajili wa haki miliki Zanzibar ijulikanayo kama The Office of the Copyright Society Zanzibar, kwa kifupi COSOZA. Sheria hii imeipa mamlaka taasisi hii kulinda na kuzisimamia kazi zote za wasanii waliopo ndani na nje ya Zanzibar. Hivyo chochote kinachoonekana kinachofanywa na COSOZA katika kulinda na kusimamia haki za wasanii wa Zanzibar, basi ifahamike kuwa hilo ni takwa la kisheria. Kwa pamoja tushirikiane na taasisi hii. Tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda pamoja na Afisi ya Msajili wa Haki Miliki Zanzibar na watendaji wake wote kwa kutusimamia na kutulindia kazi zetu mbalimbali. Jamii tuiache COSOZA iendelee kutimiza majukumu yake. Na wewe mtumiaji wa kazi za sanaa, acha kabisa uharamia, kwani mkono wa sheria utakufuata popote ulipo.